بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بإذن الله تعالى leo taanza sharh ya Lamiyati Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Na hii lamia ikhtalafa al-ulamau fi nisbatihi ila Sheikh al-Islam rahimahullahu ta'ala, wamekhtalifiana maulama kwamba je ni katika vitabu ama ni katika kasida alizoziandika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah au la. Ndio maana haikutajwa katika dhimni ya majmua ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah hakuna lamia, kwa sababu Muhammad ibn Qasim aliyokuwa na shaka kwamba ni katika vitabu vyake au la, ndio maana hakuingiza kwenye majmua ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini uhakika ni kwamba ni katika nadhmu zake rahmatullahi ta'ala alayhi, na kuna katika wanachuoni wa Kihanabila waliosherehesha Ahmad ibn Abdullah al-Mardawi rahimahullahu ta'ala ni katika waliosherehesha Al-Laali al-Bahiyya ala sharhi Sheikh al-Islam ibn ala sharhi Lamiyah Ibn Taymiyyah. Hii kuonesha kwamba wengine wamefanya jazm ni katika vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi alizaliwa mwaka 661 kwenye mji wa Harran rahmatullahi ta'ala alayhi, ndio maana huitwa Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam al-Harrani rahimahullahu ta'ala. Na babake pia alikuwa ni msomi Abdul Halim ibn Abd salam rahimahullahu ta'ala. Na baada ya kuingia vita vya Tatar kwenye mji wa Harran mwaka wa 668 waligura na familia yake kuelekea Dimashq, na akaanza kusoma kwenye miji ile, akasoma rahmatullahi ta'ala alayhi, na akapitia mitihani mingi kwenye kusoma kwake na kwenye kusomesha kwake. Akaanza kusomesha akiwa na miaka 17 rahmatullahi ta'ala alayhi, na akapitia mitihani ya mutasawifa na maadui, akafungwa mara kwa mara, akitoka jela hii baada ya muda mchache yasingiziwa tena mambo, yuingizwa tena jela. Akawa maisha yake ni jela nje, saa zote yafungwa kwa dhulma na kuonewa rahmatullahi ta'ala alayhi, mpaka umri wake akaumalizia jela. Akafa rahmatullahi ta'ala alayhi akiwa mfungwa mwaka wa 728 rahmatullahi ta'ala alayhi, ndio mwaka aliofariki, wala haikunukuliwa kwamba alioa wala ana watoto. Hakuacha watoto wala hakuwa na mke rahmatullahi ta'ala alayhi, lakini ameacha umma ambao wameombea dua na ameacha ilmu ambao mpaka leo yatajwa kila inapotajwa masala ya kiilmu, basi ni nadra kutosikia qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hii ni tarjama fupi ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Na huyu alikuwa na dhakaa ya ajabu, alikuwa na dhakaa ya ajabu ambayo mifano haitoshi kumpigia. Alikuwa na dhakaa ya ajabu sana rahmatullahi ta'ala alayhi. Ni mtu ambao maulama wasema kama anavyosema Adh-Dhahabi, ma raaitu mithla wala huwa raa mithla, sijawahi kuona mfano wake wala yeye mwenyewe pia hajawahi kuona mfano wake. Yani alikuwa na ilmu ambayo hakuna mfano wake kwenye wakati wake, na ni mtu aliyeacha turath za kielimu nyingi sana. Na kama majua, alikuwa sengine akijibu swali la mtu akaketi kwenye majlis moja akajibu ima kwa kuandika, akajibu kwa kuandika, kama mnavyosikia ukisikia Aqidatul Wasitiyya. Aqidatul Wasitiyya ni mtu kutoka Wasit alikuja kumuuliza baadhi ya masala ya kiitikadi, akaketi akaandika kuanzia asr mpaka maghrib kwa kichwa chake, akaandika asri mpaka maghrib. Ndio hicho kitabu ambacho chasomwa ni Aqidatul Wasitiyya, chahitaji kukisoma labda mwaka mzima.
Yalikiandika baina al-asri wal maghrib, kuanzia alasiri mpaka magharibi, akaandika ile matn rahmatullahi ta'ala alayhi. Hivi ndivyo alivyokuwa namna yake ya kujibu maswali. Na hata hii nadhmu ambayo tutaisoma hapa ambayo iko kwenye Al-Bahrul Kamil, ni katika Bahrul Kamil, katika bahri za kishairi. Pia aliulizwa swali, ndio maana akaanza kwenye manzuma yake akisema ya saili an madhhabi wa aqidati ruziqa alhuda man lilhidayati yasalu isma' kalama muhaqqiqin min qawlihi la yanthani anhu wala yatabaddalu. Haya alianza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na maneno ya saili an madhhabi wa aqidati. Baadhi ya shurah naona wameanza na bismillahir rahmanir rahim, lakini nadhma haijaanza na bismillahir rahmanir rahim, ameanza moja kwa moja ya saili an madhhabi wa aqidati, kwa sababu ya khilaf baina alulama. Bismillahir rahmanir rahim, je yaanza kwenye shi'r au la? Baadhi ya maulama waona kwamba haianzi kwenye shi'r. Wakati akasema ya saili an madhhabi wa aqidati ruziqa alhuda man lilhidayati yasalu. Akaanza na beiti hii ya kwanza akisema ya saili, ewe unayeuliza, ya saili an madhhabi, ewe unauliza madhhabi yangu, yani madhhabi ya kiitikadi, madhhabi yangu ya kiitikadi, wa aqidati, na aqida yangu kwa kiujumla. Kwa hiyo ni idafatu shay au atfu shay ila shay, ni yani kufanya atfu kitu kwa kitu chenyewe kile kile. Kwa ya saili an madhhabi wa aqidati, ewe unauliza kuhusu madhhabi yangu na aqida yangu. Na huyu aliuliza kutaka kujua, na maswali yako aina mbili, ima mtu aulize kutaka kujua ama aulize kufanya inad. Na mtu anauliza kutaka kujua huonewa rahma na shafaka, na akajibiwa kwa uzuri na akaelezewa na zaidi ya kile alichokiuliza. Lakini mtu akiuliza kwa njia ya taannut hajibiwi, kama qala Allahu ta'ala walipouliza wasalunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi, ni katika jambo la Mola wangu. Yani hawakupata jibu walilokuwa wakilihitaji kwa sababu hawakuuliza kwa kutaka kujua. Ya saili an madhhabi, ewe unauliza madhhabi yangu ya kiitikadi, wataka kujua itikadi yangu. Na hii i'tiqad ambayo yafaa awe nayo kila Muislamu. Na kama tulivyotaja hapa, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alifariki mwaka wa mingapi? 728. 728. Na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab alifariki mwaka gani? Ama alizaliwa mwaka gani? 1115. Kwa nani aliyekuja mbele? Huyu alifariki mwaka 728. Huyu alizaliwa, sio kufariki, alizaliwa mwaka 1115. Kwa mbali sana, karne nyingi sana baina Ibn Taymiyyah na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Na hapa ndio ufahamu kwamba hii itikadi si ya Muhammad bin Abdul Wahhab, ni itikadi ambayo ilikuwa nayo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kabla yake kwa karne nyingi. Ni itikadi, tutarudi nyuma tukija tukisoma hiyo utaona tutarudi tena nyuma. Ni itikadi waliokuwa nayo wema waliotangulia wote. Kwa hiyo ama watu kusema dhulman wa udwanan kwamba ni itikadi aliyokuja nayo Muhammad ibn Abdul Wahhab mpaka watu wakaitwa mawahabi, si sahihi. Ni itikadi ambayo ilikuwa kabla ya hapo, na ushahidi wa hili ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi na kabla yake. Kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah itikadi yake ndio ile ile itikadi ya salafu na salih, na ndio ile ile itikadi aliyokuwa nayo masahaba na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana akasema la yanthani anhu wala yatabaddalu, haibadiliki, itikadi ni ile ile wala hatubadilishi, itikadi yetu ni ile ile kutoka kwa Mtume mpaka leo. Ya saili an madhhabi wa aqidati, ewe unayeuliza kuhusu itikadi yangu na madhhabi yangu kwenye jambo hili la itikadi. Ruziqa alhuda man lilhidayati yasalu, huruzukiwa uongofu yule anayetafuta uongofu. Walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Allah subhanahu wa ta'ala sema walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Qala Ibn Kathir walladhina qasadu alhidayah, walladhina ihtadaw ay qasadu alhidayah zadahum hudan Wa atahum taqwahum hadahumullahu ilaiha, wale waliokusudia uongofu basi Allah huongoza kwenye ule uongofu. Kwa hiyo akasema ruziqa alhuda, kuonesha huda na hidaya ni katika riziki. Kwa hiyo kama vile riziki yatafutwa kwa asbab, vile vile riziki ya hidaya yatafutwa kwa nini? Kwa asbab. Kama vile kula na kunywa hupati mpaka ufanye sababu uhangaike, pia vile vile uongofu hauupati mpaka ufanye nini? Ufanye sababu za kutafuta uongofu. Kwa hiyo ndio maana akasema ruziqal huda, kuonesha huda ni riziki katika arzaq. Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum, anfiqu mimma razaqnakum ay min almali waljahi walilm, toeni vile tulivyowaruzuku katika mali, katika cheo, katika elimu. Kwa hiyo ilmu pia ni katika riziki ambayo yafaa ifanywe infaq, yafaa itolewe. Kwa hiyo ruziqa alhuda, ataruzukiwa uongofu. Man lilhidayati yasalu, yule ambaye yuauliza kwenye uongofu, na kuuliza imma bilbahth wa imma bisuali alulama, imma ni kwa kufanya bahth ama kwa kuuliza maulama. Huyu mtu akiwa namna hii akatafuta riziki hii, ruziqa alhuda. Na huda hapa inayokusudiwa hapa ni huda madha? Hidayatul irshad, hidayatu al-irshad, kwa sababu hidaya ziko aina mbili, kuna hidayatu tawfiq na hidayatu al-irshad. Hidayatu tawfiq ni ile uongofu ambao Allah amemwafikia mja akaufuata, na hidayatul irshad ni ile kujua hii ndio haki na hii ndio batil. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika yako wewe utawaongoza watu kwenye nini? Njia iliyonyoka. Utawaongoza bimaana ni nini? Utawabainishia haki ni hii na batil ni hii, hidayatul irshad. Na aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake, innaka la tahdi man ahbabta, wewe huwezi kumuongoza unaye mtaka. Kule asema utaongoza watu kwenye njia iliyonyoka, na huku ambia huwezi ukaongoza unayemtaka. Hidaya hii iliyokataliwa ni hidaya gani? Ya tawfiq, yani huwezi ukamwafikia mtu afanye kitu. Yako ni hidayatul irshad, utamlekeza mtu haki ni hii na batil ni hii, lakini kumwafikia mtu kuifuata hiyo si katika kazi yako. Kwa hiyo hapa ikaonesha hidaya, kuna hidayatu tawfiq na hidayatu al-irshad. Kwa hiyo hapa musannif aliposema ruziqal huda, yakusudia hidaya gani? Hidayatul irshad, ataupata uongofu. Sasa kufuata na kutofuata ni juu yake, lakini yule atakayeuliza kwenye uongofu na akatafuta haki, haki ataiona. Ikiwa atafuata asifuate ni juu yake, lakini kwamba ataiona, ataiona mwenye kuitafuta haki. Ruziqa alhuda, atapata uongofu. Man lilhidayati yasalu, yule sio yoyote, yule ambaye atafuata sababu za kupata uongofu. Man lilhidayati yasalu, yule ambaye atauliza kuhusu uongofu akataka kujua kuhusu haki, basi biidhnillahi haki ataiona. Kwa hiyo hapa tukapata faida, yafaa mtu asome, aitafute haki na atake kuijua itikadi yake na atake kujua yale yanayomhusu katika itikadi yake, kwa sababu wengi katika watu wamepuzia kwenye upande huu, mtu hajui chochote katika itikadi yake, bali akawa ni kama upepo ama ni kama bendera, ikija firaq za batila zozote zaweza kumteka, kwa sababu hajathibiti kwenye kile ambacho cha muhusu katika itikadi yake. Ndio akasikisha akasema isma, isma, sikiza. Na sama au istimaa ni istimaa imma ya irshad ama istimaa ya tanabuh ama istimaa ya ghafla. Istimaa imma mtu asikize kwa kutanabahi ama kwa kughafilika. Qala Allahu ta'ala, kuonesha istimaa ya tanabuh, waqalu sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii, yani kusikiza kwa kutaka kufahamu, ukawa moyo wako umeufungua ili uisikie ile haki na ufanye nini, uifuate. Sio kwamba wasikiza lakini kwa ajili ya kufanya nini, kutafuta shubuhat, na wasikiza kwa ajili ya kutafuta ugomvi na ubishi, na wasikiza kwa ajili ya kupinga yale unayoyasikiza.
Hii ni istimaa ya nini? Ya ghafla. Qala Allah ta'ala, wala takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un, wala musiwe katika wale waliosema tumesikia lakini kiukweli hawajasikia, bimaana wako kwenye ghafla. Kwa hiyo hii isma, yani sikiza usikizifu wa tanabuh, sikiza usikizifu wa kuongoka. Isma, sikiza haya maneno vizuri takayoyataja katika hii itikadi, maneno na uyasikize kwa lengo ya kutaka hidaya, na uyasikize kwa lengo ya kutafuta uongofu, usisikize kwa malengo mengine ya ghafla. Isma kalama muhaqqiqin, sikiza maneno ya muhaqqiq, yani muhaqqiq akijikusudia yeye kwamba haya ninayoyasema sijayasema isipokuwa ni kwa dalili ya Qur'ani na Sunna, sijayasema isipokuwa baada ya kuihakiki hii aqida yangu, sio bimaana nimekurupuka tu nikasema, la, nimetafuta adilla na nikaona kwamba itikadi sahihi ni hii. Kwa ni maneno ya muhaqqiq, nimehakikisha. Na hapa mtu aweza akasema labda amejisifu kalama muhaqqiq, amejiita muhaqqiq, lakini hapa sio katika mlango wa nini tazkiyat katika si mimbabi tazkiyati almadhmuma, si katika mlango wa kujisifu ambao haitakikani. Hapa muhaqqiq ili kumtuliza moyo yule anayesikiza kwamba kile ninachokisema nimekitafutia dalili na nina dalili nacho, sijazungumza bila ilmu. Na hii ni nadhir ya kauli Yusuf alayhi salam, ij'alni khazaina al-ard inni hafidhun alim, nijalie mimi ndio nitakuwa yani mtu ambaye atahifadhi zile khazina zile chakula, kwa sababu mimi, akasema inni hafidhun alim, mimi ni hafidh, yani mtahifadhi vizuri, ni mwenye kuhifadhi, sina khiana kwenye kuhifadhi na ni mjuzi wa jambo hili. Kwa hiyo hapa Yusuf alayhi salam akataja manzila yake sio kwa kujisifu ama kutaka kujionesha, la, ni kwa kuwa kutaka kuwaelezea wale watu kile anachokieleza ni kwamba ni kitu ya kifahamu vizuri na awatulize nyoyo zao. Isma kalama muhaqqiqin. Na yajuz mtu kutaja manaqib zake kama anavyosema Ibn Hajar rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye Fathul Bari, wa yajuzu lirrajuli an yadhkura manaqibahu idha ihtaja ilayhi. Yajuzu lirrajul, yafaa kwa mtu kutaja sifa zake zile alizonazo ikiwa itahitajika kufanya hivyo, akaelezea watu kwamba mimi ni kadha na kadha, sifa yangu ni kadha na kadha, ikiwa itahitajika. Na dalili ya hilo ni ma rawa al-Bukhari fi sahihi Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu alipokuwa amefanywa hisar, amezungukwa na makhawarij wataka kumuua, akawaambia unshidukum billah, unshidukum billah, na pia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala ta'lamun anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man hafara bi'ra ar-ruma falahu al-janna fahafartuha. Ala ta'lamun anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man a'adda jaysh al-usra, man a'adda jaysh al-usra falahu al-janna fa'adtuha, au kama qala. Akasema, je, hamujui kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema atakayechimba kisima cha Ruma atapata janna, na mimi nikachimba? Je, hamujui kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kuandaa hii jeshi al-usra atapata janna, na mimi nikaliandaa? Kwa hiyo mimi niliyefanya mambo za kheri haya mpaka nilibashiriwa janna na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi leo mwataka kufanya nini? Kuniua mtu niliyobashiriwa janna na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale ambao walikuwa wafahamu yale wakasadikisha na wakajieka kando, wakakaa kando. Waliobaki hakuna aliyebaki kumuua Uthman radhiallahu anhu isipokuwa hakuna sahabi katika wao, hakukuwa na sahabi hata mmoja, wakamuua Uthman radhiallahu anhu. Hapa Uthman akataja manqaba katika manaqib zake kwa sababu zahitajika, ima kwa daf'i almadarra, kuondosha madhara, ama ikiwa kuna maslaha ambayo yatapatikana kwenye kutaja zile manaqib, yajuz mtu kutaja yani manaqib zake. Isma kalama muhaqqiqin min qawlihi, sikiza maneno ya muhaqqiq, min qawlihi, Katika kauli yake hii ambayo ataisema ni haya maneno ambayo atakuja nitakayosema, la yanthani anhu wala yatabaddalu, yani la yanthani min qawlihi wala yanthani an qawli, yani la yarji'u anhu, sitarudi nyuma wala siteteleki kwenye itikadi yangu, nimethibiti kwenye hii itikadi. La yanthani anhu, muhaqiq ambaye harudi kwenye itikadi yake kwa sababu ni haki na ameihakiki na akaona kwamba ni haki. Wala yatabaddalu, wala itikadi hii haibadiliki badiliki. Hii ikaonyesha mtu afaa akiifahamu itikadi yake akite kwa kuipatia dalili, yani usiitakidi kwanza kisha ndio ukatafuta dalili. Tafuta dalili kabla hujaitakidi. Usiwe na itikadi zako kisha ukawazitafutia dalili zile itikadi, watafuta dalili zikufeva kile unachokiamini. La, tafuta dalili kisha ndio uamini kupitia zile dalili ulizozipata. Na hii ndiyo mtihani wa watu wengi. Mtu washajenga itikadi zake, ukimuuliza dalili hana. Sasa ndio atatafuta dalili ya kidogo ambayo yafanana na kile anachoitakidi ili ajengee itikadi zake, kisha watu ndio wakapotea kwenye mlango huu wa i'tiqad. Kwa hiyo kila Muislamu afaa awe na dalili ya kile anachoitakidi kabla ya kukiitakidi. Yani ukisema kama tukisema mathalan mtu kuna janna, kuna nar, haya yote tumeyajua baada ya kuelezewa na Qur'ani na nini na Sunna. Kuna malaika tumejuaje? Baada ya kupata dalili kwenye Qur'ani na nini na Sunna. Tumejua kwamba kuna manabii waliotangulia kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'ani na Sunna. Twafaa tuamini kwamba kuna adhabu al-qabr. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani na Sunna imeeleza. Kwa hiyo kila itikadi lazima iwe umeichukua kwenye Qur'ani na Sunna, kwa sababu i'tiqad ni tofauti na tauhid. Yani tauhid na i'tiqad bainahuma umumun wa khusus. Tauhid yafungamana na uluhiyya na rububiyya na asma wa sifat, lakini aqida ni ashmalu min dhalik, kwa sababu i'tiqad na aqida ni kuitakidi mambo yaliyofichika. Ukaitakidi kwamba kuna malaika, ukaitakidi kwamba kuna majini, ukaitakidi kwamba uchawi upo naweza kudhuru kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukaitakidi adhabu ya kaburi, ukaitakidi kwamba wema watalipwa na waovu pia watalipwa. Hizi zote ni katika jumla ya i'tiqad ambayo Muislamu afaa aitakidi na ajue itikadi yake kwa dalili kutoka kwenye Qur'ani na Sunna, iwe ni qala Allahu, qala ar-rasulu, qala as-sahabatu hum ulul irfani. Iwe mtu itikadi yake itakuwa ya aina hii. Nitasimamia hapa biidhnillahi ta'ala hizi beti mbili, kesho tutakuja kuendelea.